Kwamba unamcha wewe, unatudanganya. Fanya mabadiliko kwenye hayo maamuzi, fanya mabadiliko kwenye huo mtazamo. Bwana akubariki unapochukua hatua ya kubadilika. Lakini jambo jingine, tunapoliheshimu jina lake tunamcha Mungu. Tunapoliheshimu jina lake tunamcha Mungu. Jina la Mungu pengine tumezoea kulitaja katika uwepesi, lakini acha nikwambie, unapoona Mungu kaumba ndege hao wote, lakini unaona hayo mawe yamepangiliwa katika mpangilio ambao ndo huo unavyouona, lakini unaangalia kuna wale wadudu wanaitwa mchwa, ni wadudu wadogo sana, lakini wana uwezo wa kujenga kichuguu chenye maelfu ya vyumba, lakini hata likitokea tetemeko hakiwezi kikadondoka. Lakini angalia leo wanadamu wanajenga magorofa, yanajengwa kwa kutumia nondo, simenti na kila namna ya ujenzi ambao utaifanya liwe imara, lakini tetemeko linapotokea majengo hayo yanadondoka, yana simenti, yana nondo na kila namna ambayo inaweza ikalifanya liwe imara. Lakini angalia hawa wadudu hawatumii simenti, hawatumii nondo, wala hawatumii hata miti, lakini kuna maelfu ya vyumba kwenye vichuguu, lakini hata siku moja haviwezi vikadondoka, wala maji hayaingii mle ndani. Ni namna ambavyo tukisema habari ya Mungu ni wa tofauti, ni Mungu ambaye hatuwezi tukamwelezea kwenye namna yote ambayo sisi tunaweza tukafikiri. Jina lake sio la kutajwa ovyo ovyo, labda tu kama hujui. Wayahudi hao ambao tunaona kwamba ni watu ambao walikuwa ni waasi, lakini kuna vitu tunaweza tukajifunza kwao. Alikuwa akitaka kutaja jina la Mungu, Myahudi alikuwa anashika kifua hivi, alafu anainama, ndipo analitaja. Lakini leo hii sisi jina la Mungu tunalitaja, unaweza kuwa unacheka muda mwingine hata mpo kwenye kahawa jina la Mungu linatajwa, mpo kwenye mnaongea masuala ya mpira, jina la Mungu linatajwa. Maajabu zaidi, wengine wanaombea hadi timu za mpira zishinde, wanatumia jina la Mungu. Jina la Mungu sio la kutajwa ovyo ovyo kama hivyo. Lakini ukisoma Zaburi 119, acha nikusomee nisipunguze uzito wa maneno. Zaburi 111 fungu la 9, acha nikusomee. Biblia inasema hivi, amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Kwa sababu gani? Hata uumbaji tu unadhihirisha namna alivyo wa tofauti. Jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Lakini tusome kitabu cha nani, unaposoma kitabu cha Isaya 6 fungu la pili na la tatu, acha nikusomee Isaya 6 fungu la pili na la tatu. Isaya 6 fungu la pili na tatu, namna inavyosema kwenye habari ya kulitaja jina la Mungu, nasema hivi na juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Angalia hata malaika wanavyolitaja jina la Mungu, hawalitaji kizembe, ni wanalitaja kwa kuambatanisha na sifa zake. Jina la Mungu lina sifa nyingi. Yeye ni muumbaji, ni mwenye uweza, ni Mungu wa milele. Kila namna ambayo Mungu inamtofautisha na miungu mingine, basi jina lake linapotajwa yatakiwa liambatanishwe na hayo majina. Lakini pia unaposoma kitabu cha Ufunuo 4 fungu la 8 ambayo tumekwisha kuona kule, wale wenye uhai wanne pamoja na wale wazee 24 wakati wakiwa wanamsujudu Mungu, namna wanavyolitaja wanarudia neno mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara tatu, ndipo wanalitaja sasa jina la Mungu. Wanaanza kumwelezea sifa zake zilivyo. Jina la Mungu ni takatifu, linapotajwa lazima litajwe kwa kicho, litajwe pamoja na sifa zake. Lakini unaposoma pia Mambo ya Nyakati ya Kwanza 16 fungu la 25 hadi la 30, pale imeelezea sifa zake pia, mpaka inasema na kwamba dunia yote itetemeke kwa sababu ya jina hili. Miamba inaposikia jina hili inatetemeka. Na ndio katika ile siku ya mwisho Kristo anapokuja ile miamba itatetemeka. Wakati waovu wakiwa naikimbilia, miamba inatetemeka kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya yeye anapokuja kwa ajili ya kumlipa kila mmoja kulingana na vile alivyokuwa ameamua kuchagua. Ni kusema nini? Hadi miamba inamwogopa, inatikisika kwa sababu yake. Lakini hata Musa pia wakati wazee wa Israeli walipokuwa wanamtuhumu kwamba anajimilikisha madaraka, Wakataka na wao waende kukutana na Mungu kama anavyokutana na yeye. Wakati Mungu anakuja, unajua kilichotokea? Mlima ulianza kutikisika, wazee wale wakawa wamekimbia. Bwana Yesu asifie. Lakini pia hata Mungu alipokuwa anamletea maonyo nani maono nabii Danieli, alipofika Danieli alikuwa na wenzake, ardhi miamba ilitikisika. Ndipo sasa Mungu akaanza kumpa maono nani Danieli. Ni kusema nini? Jina lake ni takatifu, jina lake ni tukufu, jina lake ni la kuheshimiwa. Mheshimu Mungu hata kwenye kulitaja jina lake. Lakini unaposoma pia kitabu cha nani Kutoka 20 fungu la 3 anasema kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Wapendwa, tunaposema habari ya kulitaja bure jina la Mungu, ni neno ambalo ni zito na ni neno ambalo ni pana sana. Kwenye wa Yunani huwa anatumia neno shavi kumaanisha hiyo bure. Neno hili shavi, acha nikwambie vizuri, linapotumika hili neno huwa lina maana gani? Kwamba maana yake ni nini? Neno hili linapotumika huwa lina maana ya maonyesho. Lakini neno hili pia linapotumika huwa lina maana ya uovu, lakini linapotumika huwa lina maana ya uharibifu, lakini linapotumika huwa lina maana ya ibada ya sanamu, linapotumika huwa lina maana ya basing on personal feelings, yani kulitaja jina la Mungu kutokana na muhemko au hisia zako. Kwa ni kusema nini anaposema usilitaje bure jina la Mungu, la Bwana Mungu wako? Sio tu hii kwamba kulitaja bure tu labda sehemu ambayo halihitajiki. Hapana, lina maana ya kwamba usilitaje kwa ajili ya maonyesho show, lakini usilitaje kwa ajili ya maovu au evils, lakini usilitaje kwa ajili ya uharibifu ruin, lakini usilitaje kwa ajili ya ibada ya sanamu au katika sanamu. Lisionekane jina hili likiwa linatajwa kwenye idolatry. Lakini pia jina hili haitaki kutajwa kutokana na personal feelings au hisia za mtu kwamba anajisikia. Kuna clip fulani niliwahi kuiona siku moja. Mtu mmoja, kuna mchawi alikuwa amedondoka mahali fulani hivi, yuko kadondoka pale chini, wanamwambia eti aruke. Kama na mama mmoja anasema kwamba kwa jina la Yesu hutaweza kuruka. Mchawi amekwisha kudondoka, lakini maajabu zaidi jina la Bwana eti bado linatajwa kwamba asidondoke. Ni mambo ambayo ni kwenye masihara kabisa kutajwa hili jina la Mungu. Lakini lina maana nyingine pia ni kwamba jina la Mungu lisitajwe katika uongo, lisitajwe bure, lisitajwe katika ubatili. Na ndio maana kitabu cha Timotheo wa pili 2:19 nasema kwamba kila alitajaye jina la Bwana na aache nini? Na aache uovu. Kwa kulitaja jina la Bwana sio tu hii kuishia kuwa na heshima kwenye kulitaja kwenye baadhi ya maeneo au namna ya kulitaja, lakini mtu anayelitaja jina la Mungu na aache uovu. Na ndio maana Mungu anasema kwamba sio kila aniitaye Bwana Bwana atafanya na nini, sio kila aniitaye Bwana Bwana atauona nini? Ufalme wa mbinguni. Ni kusema nini? Kwenye kulitaja jina la Bwana kuna siri kubwa sana. Kwenye kulitaja jina la Bwana kuna kina kikubwa sana kimefunuliwa cha namna ya kumheshimu Mungu wetu. Tusilitaje jina la Bwana kwenye uovu, tusilitaje jina la Bwana kwenye udanganyifu, tusilitaje jina la Bwana kwenye ubatili. Mheshimu Mungu wako, litaje jina lake katika maeneo yanayofaa. Ni ujumbe ambao unatuita watu wake kuweza kumrejea Mungu, kumcha Mungu na kuonesha kichwa kamili ambacho kimepotea kwa muda mrefu kwa Mungu wetu. Lakini sehemu nyingine ambayo tunaweza